Ya wapenzi watazamaji wa Akaniwa 04 TV, tuko live kutoka kanisa la Shamaliwa leo ikiwa ni kongamano la akina mama wa mtaa wa Shamaliwa. Akina mama wote ndani ya mtaa wa Shamaliwa wamekutana pamoja hapa katika kanisa la Shamaliwa kwa ajili ya kongamano lao kubwa kabisa. Kongamano hili ambalo limefanyika leo tarehe 6 mwezi wa 6, wakijifunza majifunzo mengi yakiwemo swala zima la afya, kujua afya ya mama na mtoto, lakini masomo na mafundisho mbalimbali ya ujasiriamali, lakini vile vile neno la Mungu. Lakini miongoni mwa watu ambao wanaendelea kuwabariki sana ni mchungaji Baraka kutoka mtaa wa Nyegezi, lakini chini ya mwenyeji wake ambaye ni mchungaji wa mtaa wa Shamaliwa anaitwa Emmanuel Mpina. Wapenzi watazamaji wote wa Akaniwa 04 TV, kama uko karibu na kanisa la Shamaliwa, uko ndani ya mtaa wa Shamaliwa, basi jongea hapo, maana mambo ni moto na masomo mazuri yanaendelea kutolewa kwa manufaa ya kiroho na kimwili vile vile. Mungu endelea kuwabariki sana mnapoendelea kutazama Akaniwa 04 TV.
Lakini kama hataki kumfuata mama amejichokea na mapacha, wewe baba unamfuata nini? Vumilia tu. Tuko sawa? Kwa hiyo tunasisitiza sana. Mabadiliko mengine ni maumbile. Mama amenisaidia sana. Alisema jinsi na jinsia. Mtoto akilia, mama amejifungua pale, nesi, muuguzi au daktari akimshika yule mtoto kabla hajamkata kitovu, anamwonyesha mama mtoto gani? Hiyo ni jinsi. Wewe ndio useme mwanamke. Hiyo ni jinsi. Lakini kuna jinsia. Huyu sasa utaona wakati ujauzito anabadilika. Mimi hapa naweza nikakuangalia kusema huyu uso unaanza kung'aa. Yaani mojawapo kwa binti, mojawapo kujua kina mama, unang'aa afu unapata chunusi chunusi. Kwa sababu zile homoni zimepanda. Kuna zile za cortisol, tunatumia sana dawa za nini? Za kujichubua, lakini Mungu alitengeneza dawa za kujichubua kutoka kwenye miili yetu na huwa zinapanda. Ndio maana mwanamke anakuwa anang'aa, yaani mbali ujauzito anang'aa, afu anakausi, ana usi fulani hivi, yaani ung'arifu wake unakuwa tofauti. Kwa hiyo inatusaidia sana. Kwa mimi kwa daktari ukiingia kliniki kwangu unacheka hapa, nikikuangalia tu sema huyu, nikikuangalia anang'aa sana. Nikiangalia ana kachunusi, naanza kupiga mahesabu. Mwisho wa siku utakuuliza, umeona mara mwisho siku zako lini? Unaniambia na kurudi kichwani mwangu tayari. Lakini kuna matiti nayo yanabadilika. Ile chuchu inakuwa nyeusi sana na ziwa linakuwa nalo kwa sababu ya homoni. Kwa hivyo ni mabadiliko. Kwa wanaume tuelewe. Na hii somo limetusaidia sana. Akina baba naona wako tension. Na muona Lisu hapa anakuwa ni msikilizaji na mmoja, na inatusaidia sisi hata jinsi ya kuishi na kina nani? Akina mama nyumbani. Kingine, mama wanakula sana. Jamani, kwa wakati wa ujauzito akina baba, kama ulikuwa na bajeti ya ngapi? Shilingi 5, ongeza kabajeti kako kawe shilingi 10. Mwili unamlazimisha mama kula kwa sababu ana kitu kingine nini cha ziada. Sema unaniambia bajeti. We jamani, unajua hapendi. Kwa sababu tunasema kitaalamu, mama tangu amepata ujauzito mpaka anapokuja kujifungua aongezeke kilo 11.5 hadi 16. That is standard. Kwa kwako asipoongezeka kuna shida. Akiongezeka zaidi zaidi hapo nao ni shida. Kwa lazima anapoenda hospitali, ndio maana akienda hospitalini anapima uzito, ile BMI inatusaidia. Kwa hiyo siku zote mbali na kwamba uzito wake utaongezeka, lakini kuna vitu vinaongezeka kama nilivyosema, maji yanaongezeka mwilini, ule mfuko wa uzazi. Tunasema mfuko wa uzazi kwa mwanamke yote sasa na kila mmoja akunje ngumi yake. Hiyo ndio mfuko wako wa uzazi unao tumboni. Kwa hiyo linganisha sasa pale mtoto anakuwa zaidi. Wanasema ni gramu 90. Wakati wa ujauzito unazidi unafika mpaka gramu 1100. Piga mahesabu kilichoongezeka hapo. Mungu ni wa ajabu sana. Ni kangumi kadogo kalikuwa gramu 90 unatembea nako kabla Hujapata ujauzito, lakini kadri siku zinavyoongezeka mpaka kuja kujifungua imefika kilo 1. Lakini ndivyo Mungu alivyotuumba. Kwa haya ni mabadiliko. Kwa lazima mama ataongezeka uzito, maji atakula sana, kwa sababu unajua kina mama wengi mnaendaga kupima nini? Wengi siku hizi wana kila kale kakipimo ka mkojo kale. Kwani tunapima nini pale jamani? Kale kapimo ka mkojo. Eti akina mama pale tunapima kichocheo kinaitwa Human Chorionic Gonadotropin Hormone, HCG. Ile ukipima pale kapimo ka mkojo ndio unajua kwamba wakati wa ujauzito inaongezeka nayo. Kwa ikiwepo kwenye mwili wako unajua nimepata. Na inatengenezwa kuanzia wiki siku 10 mpaka siku 14 tangu umepata nini? Umeconceive. Sasa nako kale shida ya kale sasa kale huwa kana stimulate hormone ya thyroid. Kuna kile kichocheo wale mama wenye goita wale tunazo mwilini za kawaida, tunasema kitaalamu T3 na T4. Lakini zile thyroxine hormone ile inaichochea itoke nyingi. Ndio maana mama wengi tunakula kwa wakati wa ujauzito. Kwa ni vitu vya kawaida. Kwa ukiona mama anakula sana usishangae, ndio mabadiliko yake, na ufurahie mwanamume. Kwa hiyo mabadiliko mojawapo katika metabolic, mama wengi wanaongezeka uzito, hiyo ni kitu cha kawaida. Lakini standard ni kilo 11.5 hadi kilo 16 ndio vitaendana na BMI yako, body mass index. Lakini kingine ambacho katika mabadiliko hayo ambacho ni muhimu tukijue, wakati mwingine hata wale tunapima pH ya damu ndio inabadilika, kwa sababu kuna vitu vinazalishwa katika damu ili kichochee mtoto aweze kuchukua oksijeni kutoka kwa mama kwenda kwa mtoto, kutoka kwa mama kwenda kwa mtoto, kwa sababu Mungu alivyotengeneza mtoto ili apate oksijeni.